Sasa mi mtu ambaye namjadirigi, yani ambaye namuonaga ndo mtu, ndo hiyo namna ya kina Musa hiyo ambayo haotagi ndoto, yani haotagi ndoto, haonagi maono. Yeye anakuaga kavu kavu tu, kama ni wingu linashuka linamkuta kavu. Vinginevyo kama ni maono basi ni ile tu kwamba ni wingu inamfunika miaka siku 40. Yuko tu kwenye ulimwengu huo, hali hanywi, amefunikwa tu na namna ya uwepo wa Mungu unaopita mikakati ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi ni jamaa tu ambalo ni kama linauliza mpaka ushauri kwa mkwe, linapewa na ushauri na mkwe, lakini liko sahihi kwa kila linachofanya. Likiuliza kwa mkwe, limeenda kuulizwa na litapewa ushauri utakaoleta tija katika namna linavyoendelea. Yaani linakubalika kwa kila kitu, kwa mambo yanayoonekana ni ya kimwili, ni lichanga, kwa kila kitu ni sahihi. Yaani kama Mungu anafuata matakwa ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape uzoefu mmoja. Mtu genius mwenye akili nzuri humark, huzingatia, huangalia nia tu ya mtu aliye naye. Nanisikia? Mtu ambaye akili yake iko sawa sawa, whether ni kiongozi, whether ni baba kwenye familia, huwa hadili na ubora wa kila anachokifanya mtoto wake au mtu aliye naye. Huwa anadili na nia aliyonayo katika kufanya yale. Kwa hiyo kuna wakati hata kama atakosea kufanya, anajua ataenda kusahihisha tu kwamba anyway, usifanye kuelekea hivi, elekea hivi. Ni kama karibu kila atakachokuwa nakifanya kitakuwa kinaonekana hajakosea. Ujue amethibitisha nia yako iko right, yani nia yako inaelekea alikotaka. Kama hujaelewa mfano huo, hebu chukulia mimi nikiwepo au sipo. Chukulia wale wanaoweza kusimama hapa kuendesha ibada. Mara nyingi wanakuwaga na uhuru wa mambo mengi kujipangia waelekee wapi. Na mengine unakuta kabisa mimi nikisimama si utaratibu ninaoelekea huko. Ila wao wakisimama wanaenda hivyo, na naweza nikawepo hapa nisibadilishe chochote juu yao. Na hata nitakapokuja nisianze kukosoa kwanza, ona hili walikuwa wanafanya hivi, nimeachia Alex hapa asimame aendeshe ibada, nakuta hili anafanya hivi, nakuta hili anafanya. Yaani hautakuta nakosoa hayo mambo, lakini pengine utaona nitakapokuja nitapita njia nyingine, nitafanya kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Swala ni kwamba kuna mtu ukishaamini nia yake, moyo wake, huhitaji kumuongoza kila kitu. Unajua hata akikosea atakachofanya, anakotaka kutokea ni kule tunakotaka tutokee. Hiyo ndio level ambayo wakati mwingine huwa nashawishi ni vema sana tuwe na moyo mkuu wa kujiaminisha kwa Mungu. Kujiaminisha kwa Mungu. Tuwe na moyo mkuu. Yaani usiangalie ni kwa sura gani, ni watu gani wanaabudu kwa moyo kiasi gani. Wewe kaa. Narudia tena, nimefurahi na ni kama ni kwa makusudi Wakati mwingine nilikuwa natamani siku moja nitachelewa kutoka, kwa sababu ni kama mna delay sana mpaka baba aje. Yaani nakuta maushuhuda ni kama yamechosha chosha hivi. Unaona maushuhuda ni kama yamechosha chosha, lakini bado tu aliyesimama na kiongozi anayekuwepo wa ibada siku hiyo. Yaani kama mtakuwa mnaendelea tu na maushuhuda maushuhuda, au mnaanza kukaribisha, hamna yoyote aliye na wimbo hapa nataka kuimba. Yaani mwisho wa siku mnaanza kukaribisha kitu chochote kikubwa kiwasukume, msubiri baba aje. Sio leo, lakini kuna wakati niwahi kutaka kufanya makusudi. Msubiri mnavyosubiri nisije. Kwa sababu nilikuwa nataka nione mtafanya nini. Kwa sababu my dear, Mungu atuendelee naye kwa sababu tunapata support. Tunaendelea naye kwa sababu tunataka kujiaminisha, tukifahamu. Unaweza ukafika wakati akakuamini. Sisi sasa tunamwamini. Lakini unaweza ukafika wakati Mungu akakuamini. Akikuamini karibu kila utakachokuwa unafanya it is right. Kila utakachokuwa unafanya ni sahihi. Hapa Musa tunaposoma hapa ametoka kulalamikiwa, alishawahi kutoa agizo wasioe Mkaanani, wasioe mtu asiye wa taifa lao. Lakini Musa akaenda kubeba mkushi, kaenda kubeba yoyote yule. Alitoa agizo tena ni kwa neno la Bwana, ni sheria hizo zikaandikwa kwenye mbao. Usioe mtu ambaye si wa nchi hii, asije akakupotosha katika njia za Bwana. Nasikia kinywa cha Musa mwenyewe, Musa mwenyewe anasema Bwana ameniagiza. Huo ndo utaratibu. Yeye mwenyewe anaenda kuoa. Anavyooa ndugu zake akina Miriam, akina Haruni wakasema, isee, Musa, Musa hapana, Musa hapana. Mungu gani wa kusema tu ni wewe uliyesema naye Musa? Mungu gani ambaye leo utasema amesema hivi, kesho utafanya mwenyewe ambalo sio? Yaani ukiangalia waliokuwa right pale, waliokuwa sahihi pale ni Miriam na ndugu yake. Pale ndo alikuwa sahihi. Lakini Mungu alipiga Miriam na ndugu yake. Alipiga akamwacha Musa kwa sababu huyu kavuka level ya kutenda dhambi. Yaani huyu hatendagi dhambi. Hata akikwambia pumbavu sio dhambi. Yaani ameshageuka, hana kilicho dhambi. Kwa mfano, Mungu mwenyewe anatendaga dhambi? Lakini hujawahi kumuona Mungu akiwa muoga. Hujawahi kumuona Mungu akiwa muoga anaongea uongo. Hujawahi kumuona Mungu akiwa kigeugeu. Alijihukumu, alienda jehanamu. Alijichoma moto. Kwa sababu amemtoa Ibrahim aende nje asiyoujua. Anafika kule Ibrahim mambo ni magumu. Anaparamia nchi ya watu. Anaparamia nchi ya watu, njaa ngumu. Anaweka rehani mke. Mungu haioni hiyo ni dhambi kwa Ibrahim. Anamtokea mfalme. Unaishije na mke wa mtu? Ameniambia yeye Mungu, ameniambia yeye ndo kaniambia ni dadake. Wewe rudisha mara moja. Ibrahim anaenda kwa Farao, mfalme anaenda kwa Ibrahim. Wewe bwana, mbona umenidanganya unataka kunipiga bure na Mungu? Sikuwa na jinsi ya kuishi hapa. Mambo yalikuwa magumu. Mungu haioni hiyo ni dhambi kwa Ibrahim.
ila naiona ni dhambi kwa mfalme wa Misri na ule mfalme mwingine, ambako Ibrahim karibu mara mbili anaenda kumpaka mafuta Daudi, anampa mbinu, yeye mwenyewe anampa mbinu nabii. Anasema nenda, wakikuuliza ukiona una mashaka kwamba Sauli atakuwa, waambie nimekuja kutoa sadaka, siaja kupaka mtu mafuta. Ni kama Mungu ni mwoga, Mungu ni kama ni kigeugeu. Aliapa kwa nyumba ya Haruni kwamba watoto wake watakuwa makuhani milele. Lakini Eli alipofanya mambo machukizo kupita kiasi, alisema niliapa nyumba yako itasimama mbele yangu milele na milele, lakini jambo hili nalipotelee mbali, kwa sababu wanaoniheshimu nitawaheshimu, wanaonidharau nitawafanya kuwa si kitu, hata kama niliapa kwa sauti yangu na kwa neno langu. Najaribu kuingiza jambo katika ufahamu wako. Ni kwa nini Mungu alimwamini Ibrahim kwa level ile ambayo hanaga dhambi Ibrahim? Yote ambayo sisi tutahubiriana dhambi, acha dhambi ya uongo. Kwa Ibrahim sio uongo. Kwa nini mtakaza sana wewe ujiaminishe kwa Mungu, hasa kwa njia ya ibada? Jiaminishe kwa Mungu, yani usitazame akina nani wapo. Tazama ni lengo gani ulio nalo katika kuabudu kwako. Kwa sababu mimi nimewambia mara kadhaa, mimi nimekuwa na sauti hii nilio nayo duniani kwa sasa ni kwa sababu sikuchukulia kuokoka wanavyochukulia watu wengine, na mpaka dakika hii sichukulii hivyo. Hata wakati mwingine nikifanya kitu cha kufanya utie shaka, mzee ni kama kachoka fulani hivi. Hapana, nimekwambia pamoja na uzembe, pamoja na udhaifu huo, lakini ninao wajibu mwingine mimi wa kuiaminisha dunia bado namtumaini Mungu, bado namwamini Mungu, ambayo wakati mwingine haviingiliani. Wewe namna ya kukuonyesha na mtumaini Mungu ni tofauti na ninavyoweza kuionyesha dunia. Umeelewa eh? Kwa wakati mwingine unaweza ukampunja mtoto kwa sababu unajua yeye ana amplifier ya kuamplify nia. Yeye kadogo tu anaweza akajua okay, mzee bila shaka bado tuko naye. Yeye sio mpaka useme ninaendelea sana kwa Mungu. Yeye kuna mambo mawili matatu anaweza kayaona akajua mzee anaendelea sana kwa Mungu. Kwa ni sana kumpunja, ingawa sasa kwa uelewa wenu mimi nahakikishia mimi nikiwepo kwenye maombi tangia saa 12 ninapoanza mpaka usiku, nahakikishia mtajaa. Mtajaa. Yaani mtakuwa mnakuwa wengi nikiwepo. Lakini tu kwamba mimi mwenyewe ni kama najitafuta. Basi na wewe inabidi ukajitafute. Unasema mzee ni kama kaona mle ndani hatujipati mle. Usemi hilo mdomoni, usemi tu, lakini ile hamasa inakuwa hamna ya kuwahi na kuja kila siku. Lakini mimi nitahubiri hubiri fulani kama wakinafiki kwa miezi kadhaa, na huku nikiwa na kuonea huruma kwamba inawezekana hicho utakachokitaka mimi hata nikichomoka nacho napo hutakiweza.
Hicho utakachotaka mpaka mzee awe mbele kama zamani. Inawezekana napo nikichomoka nacho utaniwekea sababu. Wewe unajua unakula tu hapo. Hatukuone mitaani kule. Ndio maana yani utachomeka neno. Utachomeka neno. Ungekuwa unaenda mitaani kama sisi, ungekuona kama tu utaanza hapa. Ila mimi nikwambie, jiaminishe kwa Mungu. Yaani jiaminishe kwa sababu utaepuka kitu kinachoitwa dhambi. Alitakuweko tendo utakalotenda litaitwa dhambi. Yaani kwa mfano wewe imagine Daudi anamuoa Nabali, anamuoa Abigaili, hana dhambi. Acha hii ya pili ya Uria. Uria alikuwa licha Mungu sana. Ilikuwa licha Mungu sana. Acha hii ya Uria huku mbele. Lakini Daudi anamuoa Nabali, anaoa Abigaili, hana dhambi. Daudi anaenda kula mikate ya onyesho ya kula wachunga makuhani, hana dhambi. Yesu kaja duniani, aliagiza mwenyewe kwa kinywa cha Musa, siku ya Sabato itakase, usifanye kazi wewe. Anaenda kwenye mashamba, wanafunzi wanavunja miwa, hana dhambi. Anachukua fimbo, anasema usihukumu, msipige watu, msio ugomvi. Anatandika watu, hana dhambi. Tena kanisani, hana dhambi. Yuko msalabani anasema, e Bwana, e Mungu, umeniacha. Hana dhambi. Ndiye anayeandikiwa kwamba alijaribiwa katika mambo yote, hakuwahi kutenda dhambi hata moja. Ameukuta mti hauna matunda. Tena maandiko yanasema haukuwa wakati wa matunda. Njaa yake tu anaulaani mti, unakauka. Hana dhambi ya kwamba ametaka matunda kwa njaa tu, ametaka matunda saa ambayo sio, kwa sababu na maandiko yameandika haukuwa wakati wa matunda. Anaulaani ule mti, hana dhambi. Anamwambia Herode mbweha, hana dhambi. Anawaambia wakuu wa makuhani na Mafarisayo majoka, wana wa majoka, viongozi vipofu wa vipofu, wanafiki nyie, hana dhambi. Anamwambia Petro shetani, hana dhambi. Sasa wewe kuna baadhi ya maneno ukisema, sio tutakuhukumu sisi, utapata adhabu hapo hapo, utaharibikiwa hapo hapo. Neema ya Mungu inatoka hapo hapo. Hapo hapo unasikia tu akache akache akache, mafua haya. Hapa nadhani ili nilofanya hapa alikuwa sawa sawa. Ache ache, kikohozi, joto joto mwilini, baridi. Unasema tu lile nilofanya pale haliko sawa. Haliko sawa. Mwisho wa siku na mainjili tumekomaa na vitambaa na masketi marefu na mavitenge, ndo tumekomaa kwa Yesu ili kumpendeza.
Vaa nguo ndefu mpaka humu. Kwa wengine wanaimba madhabahuni, wanahubiri madhabahuni, wanawake wakiwa wamevaa suruali zimebana matako, zinasema mimi ni malaya, mimi ni malaya, lakini yuko madhabahuni na waambia waendi mbinguni. Sababu nasema we unaijua dhambi? Kama kuna dhambi sisi, mimi na wewe, kama tuna dhambi tunayo hii moja, hatuaminiwi na Mungu. Kwa wageni msiojua ni kwamba wewe kumwamini Mungu ni jambo moja, Mungu kukuamini wewe ni jambo lingine. Kwa mfano, nawekaga mfano huu mwepesi kabisa. Wewe kumwamini tajiri na kumpa funguo za nyumba yako yote, yani mimi ukitaka kuingia nyumbani kwangu funguo hizi hapa, ukitaka ya gari hii hapa, ukitaka ujue nguo za unakagua na kwenye mabegi yangu nawekaga, huwa nawekaga hapa. Ukiingia tu ndani upande wa kushoto kuna maana wewe tajiri kumwamini kwamba hawezi kukuibia wewe ni rahisi, ila tajiri kukuamini wewe sio rahisi. Kwa sababu anachojua wewe utapatia utajiri hapo hapo kwa njia ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo wewe kumwamini Mungu ni rahisi, Mungu kukuamini wewe sio jambo rahisi. Kwa hiyo kuna aina ya maisha tunaishi kwenye ibada, tunaishi ili Mungu aniamini, niepuke maisha ya watu kusema nimetenda dhambi. Yaani wewe unaga dhambi. Yaani aui sasa mtakatifu kwa kujipanga, nisiseme hili. Unakuwa ni mtakatifu wa nia, ni mtu uliyekubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nawahamasisha na kuhamasisha sana sana sana, jiaminishe kwa Mungu, upunguze mapambano ya kuishinda dhambi. Jiaminishe kwa Mungu, kwa sababu sio maana utakuwa unafanya kila kitu na uhesabiwe dhambi. Hamu ya kwenda kufanya jambo fulani au nguvu ya kulipuuza jambo fulani la dhambi lisipate nafasi hata kufikirika ndani yako, inakuwa ni available. Ukijiaminisha kwa Mungu, sio utakuwa sasa unafanya kila kitu hauhesabiwi dhambi. Yani uelekeo, eneo ambalo utaenda kufanya dhambi utakuwa hauendi hata bila kujua kwa nini hujaenda. Yaani unajikuta tu wewe unaendaga maeneo yanayotakiwa kwenda, unaendaga maeneo ambayo kila unakokwenda kulitakiwa kwenda, kila unalosema lilitakiwa linenwe, kwa sababu umegeuzwa. Yesu asifiwe. Na mara nyingi sana Mungu angependa afanye kazi na aliyowaamini, ila inapofikia mahala hamna aliyemwamini, huokota yoyote ili anusuru baadhi ya vitu. Na kwa wale wa kuokotwa mara nyingi huja kutumia vibaya ile neema. Ndio maana Mungu hawezi kutupa kirahisi kaneema kakufanyia mambo makubwa. Anataka mpaka tujiaminishe. Narudia tena, kwa kuwa wengi wanaopewa neema ya kufanya jambo fulani, aidha la kuokoa watu wa Mungu, la kuwatoa kwenye mashimo na matope watu wa Mungu, la kuwatoa kwenye vilio, wanaopewa kale kaneema ambako hakukastahili, huwa hawaendelei kukatumia vizuri kwa maslahi ya Mungu. Mbele hugeuka na kukatumia kwa ajili yao wenyewe.
na kuharibu maana ya ukombozi wote ambao Mungu ameufanya kupitia mtu huyo. Kwa maana mfano mdogo ni huu. Wewe mtoto wako unaweza ukampa kiasi fulani cha fedha, matumizi atakayotumia akitumia vibaya, unaweza ukaapa na kusema kumbe watoto wa saizi hii hawatakiwi kuja kupewa tena kiasi kama hiki. Aliyefanya ni mmoja, lakini level ya umri ule wote unawagrade hawastahili waje wapewe kiasi hiki. Kwa sababu yani kumpa mtoto kiasi hiki nakuta ameanza kuvuta madawa ya kulevya, ameanza kuvuta bangi, kumbe hiki kiasi sio chenyewe. Ndio vitu vinavyopelekea tunalia humu, tunalia, Mungu, kwa neema yako tufanyie jambo, kwa neema tupumuepo. Lakini akageuza shingo kabisa, anacheza na draft. Kama anachezaga draft, anacheza na draft. Ana muda hata wa kuangalia kuna nani anaomba, kwa sababu anataka usogee, ujiaminishe kwake. Kwamba tulisema Bwana relax, basi amerelax. Tumwambia relax, utakuwa unaona vumbi tu. Lala kabisa Yesu, jifunike. Jifunike kwa haya tu uliotusaidia, yanatosha kuendelea mbele na kukuamini. Amelala. Kajifunika. Kwa wageni msiofahamu, huko wimbo nadhani huko mtandaoni bado, usitende lingine tena Bwana. Utakuwa unaona cheche tu. Ingawa kwa sehemu hatukumaanisha anyang'anye pia tulivyo navyo. Tulisema usitende lingine, tuache hapa, tuache hapa. Haya uliotenda tuache, tuendelee nayo, tutasimama na haya. Hatukumaanisha anyang'anye vingine. David anasema alijiongeza tu, kwa wewe nichukuepo na vingine kwanza vilizidi. Vilizidi. Lakini jambo la matumaini ni hili. Kwa siku nyingi tumekwenda pasipo msaada wa Mungu wa wazi wazi. Ila sehemu kubwa bado tumeendelea kufanya jambo. Tumeendelea kukabili hatari na mapingamizi mbalimbali. Na hata baadhi ya watu wameuona mkono wa Mungu na kusema ila Mungu yuko pamoja nao anawasaidia. Kumbe katika maeneo mengi nasema tu ni mimi tu nimejitupa moto. Lakini kiukweli wakati nataka nifanye hiki, sikuona huyo Mungu anapoweza kunisaidia. Sikuona msaada, sikuona nguvu. Na zaidi ya yote nilikuwa katika kiwango cha juu sana cha woga. Mfano ni baadhi ya clip na title ambazo tunaweza tukazirusha. Warushaji sisi tunaorusha rusha title sisi. Wanajikuta mpaka clip iendeende ndio unaanza kuona wewe ulikuwa na nia njema. Lakini pengine hata wakati wa kwenda kuishoot clip yenyewe pengine umerudia hata mara tatu, unapambana nayo, sijanyosha Kiswahili hapa, sijanyosha neno hapa, haijawa hivi. Ila hata nguvu zenyewe za kusemea sina, hata wingu na kichwani sijakaa sawa.
Au Biblia umeisoma vibaya, umeonyesha huna uwezo wa kusoma. Nadhani hilo ni kosa ambalo linakuhangaishaga sana. Ndio maana usomagi sana Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa najikuta ni vingi tunajitupa moto. Lakini ule msaada wa moja kwa moja wa Mungu na ile confidence namna fulani za kuona kwa hiki nilichokifanya Mungu atatusaidia pale, atapiga pale, atawezesha kule, unakuta ile huna yani. Huna, ni umetoka mkavu. Zikianza comment za kwamba wewe nadhani umekumbuka kunyea ndoo. Yaani wewe unajikuta uko peke yako, yani uko peke yako. Hakina kujia clip nifute. Nifute, ni block comment. Niki kama ndo imeenda ilienda Facebook, unaanza kuangalia kuna walio share, unakuta wako 10. Kumbe hata nikifuta hapa wameshachukua. Lakini mimi sikuwa na nia mbaya. Mimi najua tu Mungu alijua nimebeba nini. Kwa vyovyote vile Mungu ajua. Lakini full time naanza kuangalia kila simu ikija ngeni, nikantimbwa na nita. Kila gari nini, yani kuendelea mbele na Mungu ni maeneo kama hayo. Yani vingi unavifanya, unakuwa na mashaka, huoni msaada. Huoni msaada. Huoni backup. Lakini unaendelea kufanya. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulimwomba, tulisema tukilala tu Mungu piga 4 wakuletee na soda ya baridi. Mwambie Bwana piga 4 wakuletee na soda ya baridi, kaa relaxed uone shughuli. Sehemu ya mengi tunayoyafanya ni kumwonyesha Mungu shughuli pasipo msaada wake wa wazi, pasipo na backup yake. Wakati mwingine unapofika mahala naona hata kuyumba kwa baadhi ya watu, kulegalega, vile vyote ni vipimo vya wewe sasa unaendelea kupiga. Sababu kuyumba kwa watu kuna kutumia message ya kwamba likikukuta ujue sasa huna support. Likikukuta huna support. Ndio maana unaona sasa watu wanaanza kujinyenyerera. Bwana asifiwe. Wanaanza kujinyenyerera, wanaanza kujiwekaweka pembeni. Wengine wanasema, si tulisema tusiondoke tu kipindi hiki ambacho baba yuko ndani, tusionekane tumekimbia matatizo. Sisi tuliweka tu agano kwamba akishatoka tumeshamaliza kazi tunaondoka. Kumbe jamaa unaogopa, unajua kuna part 2. Kumbe unajua part 1 hii tumehenyeka kweli kweli. Sasa part 2 na ukorofi huu wa mzee huu. Part 2 na part 2 itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Ukiangalia kuna kaklipu nimetoa leo. Sehemu kubwa nimegusia sana mambo ya ndani ya magereza. Askari chezea kitu kingine. Askari ni kiumbe asiyehitaji kuguswa kwamba hapo umekosea. Chezea kiumbe mwingine yoyote. Yaani mtu anayeshika silaha anajionaga yuko sahihi kwa kila kitu. Nakwambia, unaweza ukashangaa umewahi kuona watu wametoka gerezani na heshima zao. Wana utisho, wana cheo cha juu. Akitoka gerezani ana mute mambo yote ya gerezani, anakujua.
Anakujua. Kule wana sheria ambazo huwezi kumshtaki popote. Kwanza tu akitaka atumie sheria, anakufinya mpaka unakufa na hashtakiwi popote. Lakini pia anao uwezo wa kukupiga risasi hadharani, akahamishwa tu kituo, kwa sababu wanayo sera ya kusaidiana ambayo hiyo iwavyo utafichiwa hilo jambo, atafichiwa huyo mwenzao. Anasema ukikosana askari mmoja umekosana na wote. Askari mmoja akikuchukia inatakiwa uchukiwe na wote, hasa kama na kacheo fulani. Sasa ukigusa kusema sema makosa yao, wanasema huku ni mtakuja. Mimi kitu alichokuwa ananiambia tena bosi wao tu kabisa, akasema Mbarikiwa, usije ukajaribu kufanya kituko chochote ukiamini utatoka. Yaani hata huko nje sheria zote na watu wote waseme unatoka, sisi humu tunao uwezo wa kukufanya usije ukatoka. Ni kwa sheria gani imekutoa? Sisi humu tuna njia nyingi za kukufanya usitoke. Hiyo message inakwambia nini? Ponya maisha yako. Tafuta kila njia. Sasa mimi najua ukombozi umepita kwenye kifo. Usipokufa tu utaokoa. Na wakati mwingine hata ukifa utaokoa. Umesikia? Yaani mimi hicho ndo ninachofahamu. Ukombozi umepita kwenye nini? Kwenye kifo. Ukombozi wa kuyaokoa maisha yako au ya wengine umepita kwenye nini? Kwenye kifo. Na ndio maana Yesu alisema atakayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaona, na atakayeyaokoa atayapoteza. Na hapo hapo ameshaongea hivyo, anasema lakini msiogope wauao mwili, kwa sababu wanao uwezo wa kuua mwili wasiue roho. Manake utakapokuwa unataka kuyapoteza, sio tu utayaona, yatapotea. Kwa mwisho wa siku unakaa unasema nisukumepo walau miaka mitatu mbele. Kama mimi hapa, hata nyewe mnaweza mkawa mnaombea dua, mzee ungekaa hapo hata mpaka mwezi wa 6 wa 8. Kwenda zako. Yaani alimadamu nimeshafanya na kongamano hili, mmekusanyika mlioweza kukusanyika. Baba kwanza silioni hata kongamano lingine mbele. Yaani sionioni. Sionioni kwamba la mwezi wa 6 wa 12. Silionioni. Na hasa tu tumefanya hili, tumekusanyika, tumeongea. Huko mbele majaliwa ya Mungu. Na kwa ambao mnaweza mkapitia clip alafu mkaanza mzee bado ana msimamo na mambo. Yaani pale ni mpole. Na tutoa clip kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa namna ya kwamba yani nimenyooka, shikamoo gereza. Kwa sababu for sure nilipokuwa gerezani, kwa huruma na uchungu niliowaona wafungwa, nilisema, niliwaahidi, nimekosea tu ni kwa sababu yani kuna vitu vinanisumbua. Niliwaahidi nikasema nitalazimika kwenda kupiga magoti kwa utawala na rais ili tu nitafute njia niwaokoe. Yaani nitaamua kwenda kuwa mjinga. Watu wote watasema Mbarikiwa kanyooka, ila nitatumia njia tena. Nilikuwa naamini njia ya ujinga tu, ya kwamba lazima nikawe mjinga sana nitafute kuwaokoa, si kwa maisha kabisa kabisa. Mimi hata nikiwa hapa ndio maana naona, yani ukinifuatia vizuri ni mara chache hata chakula kikalika.
Hata kulala usingizi nalala kwa vurugu, kwa sababu siuelewi elewi. Wakati mwingine wakati wa kulala hulali, unakuja kukujia wakati mwingine tu. Kwa unaulala kwa vurugu, kwa sababu karibu kila mara unawaza wale muda huu wamekaa, muda huu wamelala, muda huu hawajala, muda huu wanatamani. Kwa sababu ni kutoka asubuhi mpaka jioni, mpaka usiku, mpaka asubuhi, mtu moyo unamuuma. Moyo unamuuma tu. Moyo unamuuma tu. Yaani unakuta tu kila unayemuona anasema fungua moyo, changamka, lakini machozi yanamtoka. Anacheka lakini machozi yanamtoka. Limekufa tumaini, hasa kwenye maeneo wanayosema baada ya mahakama kufunga kwa mahakama za rufaa zimefika mwisho, hivyo ndo haiwezekani. Na kuna baadhi ya makosa ambayo hayanaga msamaha wa rais. Yaani hivyo ndo imefunga, yani haiwezekani. Unakuta mtu anaishi anamtumainia Mungu ambaye anajua tu huyu Mungu muhuni. Anajua tu huyu Mungu sijui hata kuna kitu atakachofanya. Akiwadanganya mtu akawaambia unaweza ukaenda kuhubiri injili gerezani wakaokoka wafungwa, amekudanganya. Huyo alikudanganya. Wafungwa hawaokokagi. Hawaoko. Ila ukisema mnaotaka kuokoka watanyosha mkono wote. Wote. Kama kuna sehemu ambayo kufuatia sala ya toba unajisikia raha ni gerezani. Gerezani huwa wanasema watu wote, Bwana Yesu, sisi ni wenye dhambi, tunatubu. Kwa sababu hata kama alitubu, hata kama ameokoka kiwango gani, anahisi itakuwa sijatubu vizuri, ngoja niokoke tena. Kwa msifahamu, yule mwanamke pale nyuma ni mama yake Nuru Mwampashi, yule kijana anayesema ameokoka kule gerezani. Kwa yule pale nyuma ni mama yake aliyekaa karibu na Nganile. Kama nilivyosema kwamba yule mtoto yule kaokoka. Kaokoka mpaka nilimuuliza mara nne nne. Nuru, ulikuwa unasali wapi? Akasema nilikuwa nasali Baptisti nikaacha, wokovu nimeukutia humu humu. Kaokoka wokovu wa tofauti sana. Hakuwahi kuniomba kitu. Hajawahi kuniomba kitu cha bure. Hana kitu. Okay, ukisema hana kitu basi mama yake uwezo wake ndio huo. Hana kitu. Yule mtoto hawezi kukuomba pesa. Atakuomba andiko. Atakuomba mafundisho. Atakuomba ibada. Yaani yeye atakapokuona tu anataka useme neno juu ya Mungu. Muonye kitu. Kwenye mazingira yenye utata wa kufanya ibada, yule mtoto anafunga hata siku 3 hali chakula. Na ataamshwa asubuhi, anaenda kupigishwa kazi akifungwa. Anapiga kazi, atarudi ameokoka. Kule kuwa nyapara, kuendelea kuwa nyapara, lazima unapiga piga wafungwa. Yule kijana hajawahi kushika fimbo. Haamini kwenye kumuonea mtu, haamini kwenye kumuumiza mtu. Haamini. Haamini. Ukienda kulima kwa mfano kule Songwe, kule Songwe ndo kunatakiwa wachapwe sana, kwa sababu kule unalima kwa step. Cha, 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 cha. Jembe likichelewa kidogo tu juu, natakiwa utandikwe fimbo sio na idadi, sio moja. Kwa jembe lina sekunde za lina point, sio sekunde za kukaa juu, kuna point za kukaa chini. Hiyo Ni toka asubuhi, mtapumzika saa 5, wengine mnapewa kande kwenye mkono na maji kikombe kimoja. Umelima toka asubuhi mpaka hiyo saa 5 unapewa kande kwenye mkono na maji kikombe kimoja, maji ambayo kwa wakati ule unahitaji kunywa hata lita 2 wakati huo huo, lakini unapewa kikombe hiki kimoja unakunywa, ukishamaliza ni jembe. Ti, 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 ti. Kazi ya nyapara ili ulinde unyapara ni kuchapa sana. Usipowachapa na hasa wakawa nyuma, unavuliwa mkanda. Nuru akaniambia, mzee, mimi wale watu wanaonipa nilikuwa nawaambia watu wa Mungu, mimi sitawachapa. Yeye naombeni igeni tu speed ya wanaochapa. Kwa sababu wale wanaochapa si kuna wakati anachapa anaanza anasimama hata kunani? Anasimama hata kulima. Kwa hiyo akasema tu igeni speed ya wanaochapa. Basi yeye anawasimamia wale, kuna wanaoitwa sasa viherehere, wale wa kuchapa. Kila wakifika kwenye mlaba wake sehemu yake anasema hapa usichape mtu. Utaona kama watakuwa nyuma. Kwa mwisho wa siku karibu wote wanaolima wanataka, mimi naomba niwe kwa nyapara huyu, mimi naomba niwe kwa nyapara huyu, mpaka naomberezea mahali kama kuna nyapara mkuu nipange kwa yule, kwa sababu anaepuka kuchapa. Mimi kumuona nyapara siye chapa. Mimi ndo niliyemuita yule mtoto. Nilimuita tena wakati sijui. Anakuja tu kanisani nikasema, we mtoto, wewe ni kama umeokoka wewe. Nikaweka mfano, sikuelewa story yake. Nikawa naambia wanaokuwa ni kama viongozi pale, nikasema yule mtoto yule kaokoka. Kwanza kuja kupata picha nyingine na mengine, anachonishangaza mpaka leo, yule mtoto anaweza akanipigia simu. Kitu pekee hawezi kuomba, hawezi kuomba hela. Hilo huwezi ukalikuta kwa mfungwa. Nuru, kitu pekee hawezi kuomba, hawezi kuomba hela. Niko hapa nje anakipiga simu, naomba mafundisho ya kanisani, nitumie mahubiri ya kanisani. Mchungaji, naomba unanitumia vifungu kupitia namba ya askari huyu, unanitumia vifungu vya Biblia navyokuwa mmehubiriana kanisani. Kama ni swala la kuomba usiku, kanaomba sura na lafudhi hivi. Ni lafudhi ya Kipentekoste, ya kilokole, ya kitakatifu, na moyo mtakatifu, maneno matakatifu, mwendo mtakatifu. Nina hakika tukienda kumuona Nuru utajua ameokoka. Na njia ya kumuona ni rahisi tu. Yeye unaweza ukamwona hata katikati. Na wasiani tu na askari ambaye anakuaga naye, kwa sababu hata askari yule anampenda kweli kweli. Na askari naye ni kama kuna kaucha Mungu hivi. Anampenda kweli kweli. Kiwa kwenye eneo fulani, unaweza kumpigia tu askari ukajua yuko pale, na hasa ukienda lile eneo ndio mnaweza yani mkaongea mengi sana. Mengi sana. Eneo ambayo anafanyia kazi pale pale, kwa sababu hata wakiwa kazini hatumwagi yule kijana kazi na askari. Hatumwagi. Anajituma mwenyewe na atafanya hiyo kazi vizuri kuliko hata ungemsimamia. Ainipa namba ya mamake. Sio kana kwamba kuna msaada wowote. Mamake anajua ana uwezo wa chini. Sio kwamba mpe msaada wowote mamangu, aina yoyote. Aisema tu kuna kabinti kamemaliza chuo karibuni. Sasa mimi kale kabinti ningetaka kawe upande wa Mungu mchungaji. Naomba unisaidie yule mdogo wangu.
Unisaidie awe wa Mungu, aje tu hapo kanisani amche Mungu. Naomba nikupe namba ya mama. Mimi nilipompigia mamake ndo nikasikia anaumwa, hana uwezo hata wa kwenda kumuona mtoto wake. Kwao ni Ileje. Mwisho wa siku nikaona inawezekana mama mtu pia anatamani hata kumuona mtoto wake. Na hayo mengine ya magonjwa magonjwa, nikasema tu haya basi, hebu hiyo namna hiyo ikusaidie, njoo umuone mtoto. Na katika kumuona mtoto basi kuna mambo mengine tumemwomba Mungu, lakini pia kuna mambo mengine natakiwa kuyashughulikia kawaida, namna za kawaida. Sijajua, lakini najua kumpendeza Mungu ni tutapapasa papasa tu. Na ni kama tu tungefanya wema kwa wasio na uwezo wa kukufanyia chochote. Nahisi hilo. Yaani kuna wakati mwingine unaweza ukaona watoto hapa una hali ngumu, unahitaji support fulani. Unakwenda kuokota tu mtu mwingine ambaye hajawahi kufanya chochote kwako na hawezi kufanya chochote. Mimi niwaambie tu, mimi huwa ningependa ningefanya mengi mema kwako, hasa uliyeko hapa kanisani. Lakini Mungu ni siri nzito. Upo wakati ambao Mungu tuletea watu ambaye haonyeshi dalili anaweza akaja kukufanyia chochote, na hata hajawahi kukufanyia chochote, ila tu pamoja na maombi mengine mengi. Basi Nuru ndo aliyeniombea sana maombi nitoke gerezani. Alikuwa naomba yule mtoto. Alikuwa naomba, mtoe baba huyu, mtoe. Alau sisi tuna hatia, lakini huyu hana hatia. Huyu ni mtu wako, mtoe. Naambia Nuru, hapana, msiombee mimi naombea nyie, kwa sababu kwa vyote vile nasema kweli, mimi nilikosa, nilimpa mwanafunzi mimba na amepigwa ubakaji. Nilikosa. Sisi wengine tulikosa, lakini sio huyu. Sio huyu. Huyu hajakosa Mungu. Hajakosa. Anaomba, anatamani anikalishe chini, niweke mikono aombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama mengine mimi naona kuna wakati tunahitaji kufanya wema fulani kwa watu ambao unaona ni kama Mungu unaweza ukawa ni mtego kwamba ukigusa na hapa unaweza ukawa umebonyeza button yenyewe. Ukawa umebonyeza button yenyewe, ukakuta ni hapo tu Mungu akakuamini. Haleluya. Kwa hiyo lugha yangu ni hii, jiaminishe sana. Unamwona Mwampeta pale. Ndio maana ameona nimetulia, sikugeuka muda mrefu sana. Namuona Mwampeta, Dani kumbe yuko kwao. Naona mmejaa kabisa hapo, mmejaa hapo. Mmejaa hapo, safi sana. Haya sawa basi, ya sawa. Mimi siwezi kuwasikia mpaka mfungue sauti, lakini sioni sababu mfungue sauti. Hongereni sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo fundisho langu na maelezo yangu, tutafute tu kujiaminisha kwa Mungu. Na moja ya njia ya kujiaminisha kwa Mungu, usije kanisani, usikae kanisani, usifanye ibada kwa sababu sisi tupo, kwa sababu fulani kaja. Kaa kwa sababu ni eneo la kwanza muhimu lililofanya watu waaminiwe na Mungu, na hata Mungu asitazame kwenye maisha yao kosa la aina yoyote, hata walipofanya lilionekana kosa. Alimwamini Ibrahim kwa sababu Ibrahim popote alipokuwepo, nasikia akajenga madhabahu, akaliitia jina la Bwana.
Ukimwona Musa ni kwamba kule mlimani aliamua hata akaishi wasiko watu, kwa sababu karibu always hakuwa na kitu cha kubugudhi kichwa chake, analiitia jina la Bwana tu. Kwa hiyo eneo la kukaa kanisani, mimi nikuhamasishe tena, na nitakuhamasisha miaka yote kukaa kanisani, na baada ya hapo kujaribu kufanya tu vitu vitu, kujaribu kufanya tu vitu vitu twa kuona Mungu huenda kwa hili ataniamini, kwa hili ataniamini. Yaani wewe always kutwa nzima karibu kila unaponena jambo unanena ukitafuta Mungu kwa hili waweza ukaniamini. Kila unapotenda kitu unatenda ukisema Mungu kwa hili waweza, inawezekana unaweza ukaniamini. Unajaribu kufanya mengine yataleta hatari sana, lakini unasema mimi Mungu nahisi waweza kuniamini kwa hili, nataka uniamini. Kuna mahali watu wataniona ni mwoga, lakini Mungu nataka uniamini. Kuna mahali wataniona sijali maumivu yao. Kwa mfano nyie hapa kuna baadhi ya clips natoa, aidha mzifuatilii, lakini baadaye mtakapokuja kuambiwa mnaona mchungaji wenu, mnaona hivi alivyokuwa anasema hivi, sasa kusema naye alizidi. Sikia, sina mpango wa kuzidi, yaani na mpango wa kutaka Mungu aniamini. Yesu asifiwe. Yaani na mpango wa kwamba Mungu aniamini, kwa sababu wakati mwingine kilichotajwa kuwa neno la Mungu kilikuwa ni kitu cha kuchukiza, cha kujiamini, kinachoangusha hata unabii na maono ya aina yoyote. Chenyewe kinasimama, amwe boss, mimi ndo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajikuta umesimama kama na lugha za kawaida tu hivi, unawa challenge na kuwaweka pembeni hata wanaosema tumeota ndoto au tumeona maono. Unajikuta mpaka mtu anaanza kuambia, yaani anajifanya, kwanza analipinga neno la Mungu, anazipinga mpaka ndoto za Mungu, anapinga mpaka maono ya Mungu. Anajikuta unanyoka tu, unanyoka na maandiko, unanyoka na kwa sababu neno sio maandiko. Maandiko ni matukio ya kilichofanywa na neno la Mungu. Nasikia? Maandiko sio neno la Mungu. Maandiko sio neno la Mungu. Maandiko ni matukio ya kilichofanywa na neno la Mungu. Kwa kusoma maandiko sio unasoma neno la Mungu. Unaposoma maandiko unasoma taarifa zilizofanyika, zilizotamkwa kwa uwezo wa Mungu. Neno la Mungu ni ule uwezo wa kufanyika kwa jambo. Utakapokuwa na ule uwezo uko ndani ya maneno yako. Umetamka kitu kimefanyika. Yes, umetamka neno la Mungu. Umesoma andiko, kitu kimefanyika. Ndio, umesoma neno la Mungu. Otherwise, maandiko ni vitu tu ambavyo vinaweza kusaidia hata kuwa mwizi, kuwa mganga wa kienyeji. Neno la Mungu ni upeo. Nimekwambia mwanzoni, Mungu ni upeo wa daraja la juu wa kuendesha mambo. Upeo, level ya juu ya kuendesha mambo ndo Mungu. Mungu sio risketi gani ukubwa umevaa. Mungu sio kunena gani kwa lugha. We nena, vaa sketi la pana, vaa chochote. Hizi zingine tunajaribu kuvaa, tujaribu tu tusiwatatanishe watu tunapokuwa kwenye mchakato wa kuivaa sura ya Mungu. Tupate sapoti za watu waseme go forward, kweli wewe ni kama unaenda kuvaa sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hiyo level ya kwamba useme huo ni utakatifu. Hapana. Hapana. Utakatifu ni kipimo cha juu cha kufanya mambo. Level ya juu, yani level ya juu. Ndio maana kwa taarifa yako, wazungu wanavaa vichupi na vitu vingi wanavyovifanya unamwadhimisha Mungu. Unasema Mungu ni wa ajabu, kaweka akili za ajabu sana kwa wanadamu. Sasa imagine kaweka akili, anaweka kwa wanaovaa vichupi, haweki kwa unayevaa migauni mipana.
Ujue wale walichokifanya wametuuzia mbuzi kwenye gunia. Na tena sio mbuzi afanye mbuzi tungekunywa supu. Wametuuzia mavi kwenye gunia. Yaani wametuambia Mungu ni uvaaji fulani wa mavitambaa na aina za kuomba. Baba, baba, riako spirit oberikinti paredi. Yaani sisi wametuuzia mavi kwenye gunia yani. Wametuambia huyo ndo Mungu. Tunabishania vitu vya kijinga. Hatu unatakiwa ujazwe Roho Mtakatifu. Yupi? Nenaga. Unatakiwa ujazwe. Unatakiwa uwe mtakatifu. Kwa namna gani? Vaaga kitambaa. Usivae suruali ya kubana. Usivae sketi fupi. Hey. Tumechanganywa. Vile vitu ni ili tupate sapoti ya watu kwenda kwenye utakatifu. Yaani watu walao waone, kwa sababu sasa tumezungukwa na jamii yenye ufahamu dhaifu, yenye ufahamu ambayo ilishajua, kwa sababu wazungu walishajenga hii ngome kwa miaka mingi ya kwamba utakatifu ni mavazi fulani, utakatifu ni kitambaa, utakatifu ni nini, utakatifu ni nywele zisio za kukalikiti. Utakatifu. Sisi tumesema usikalikiti kwa sababu muda mwenyewe unautafuta tu. Utapoteza pesa, utapoteza muonekano wa asili, utapoteza wepesi wa kuyakabili mambo, weka pembeni. Lakini sio kwamba mtu akija na manywele hapo tutamfukuza, toka unatenda dhambi, toka tutakuacha tu, tutakushauri kwamba una mengi ya kufanya, ukaongeze na manywele hayo, utachelewa. Tunakushauri tu kwa lugha ya, lakini mtu au Mungu ni utakatifu. Mungu ni utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Utakatifu ni upeo wa juu wa kunena, upeo wa juu wa kutenda. Yaani wakati wengi wamefanya lile unalofanya wewe, wote wanasema erorie, hii ndio yenyewe, hayo sawa. Wote wamenena, unaponena wewe wanasema yes, ulichelewa wapi? Ilitakiwa useme hivyo. Na unaposema najizoeza kuwa mtaua au mcha Mungu, najizoeza kufanya vizuri na kuongea vizuri kuliko wote waongeavyo. Kwa walau kwa siku kunakuwa na vitu najaribu kuapply ulivyoongea vizuri. Nasema leo pale na pale na pale na pale nimejaribu kuonyesha na utafuta utaua. Majaribio ya makusudi ya kutaka kusema vizuri, kufanya vizuri, ambayo wewe na watu wengine unasema yes, hili sawa. Baadaye unajikuta hata kama hujajitangaza umeokoka, baadaye anakuuliza wewe ni mtumishi eh? Wakikuuliza wewe ni mtumishi kwa sababu ya sauti fulani, hawatachelewa kukudharau. Lakini wakikusema wewe ni mtumishi kwa tukio, kwa jambo fulani umelifanya safi, kale kaheshima bado kataendelea. Bwana brother, ulifaulisha somo, umepewa na ofa. Kwa sehemu kubwa nadhani unakubali wameuona utumishi kwako, wamekuona wewe ni mcha Mungu. Kwani wanajua asili ya roho ya mwanadamu, hata kama ni levi vipi, asili anafahamu kufanya vizuri ndio kuokoka. Na ni kweli kabisa, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ni mwanzo wa mtu kufanya vizuri, ndo njia kuu ya kumfanya mtu awe anafanya vizuri. Haleluya. Neno langu kubwa ni hili: jiaminishe kwa Mungu. Jiaminishe kwa Mungu. Taendelea kesho. Simama. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna
Mungu kama wewe.
Oh, hakuna mwema kama wewe, hakuna
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna
Hakuna
kama Hakuna
wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna tabibu kama wewe, hakuna
Hakuna kama wewe.
Hakuna
Hakuna
kama Hakuna
wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna
Hakuna
kama Hakuna
wewe. Hakuna
kama Hakuna
wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna mtakatifu kama wewe, hakuna
Hakuna
kama Hakuna
wewe. Kama wewe.
Oh, hakuna wezae kama wewe, hakuna
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna
Hakuna kama wewe.
Hakuna
Hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna mwema kama wewe, hakuna
Hakuna kama wewe.
Hakuna
Hakuna kama wewe.
Hakuna
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna mwema kama wewe, hakuna
Hakuna kama wewe.
Hakuna
Hakuna kama wewe.
Hakuna
Hakuna Mungu kama wewe.
Jehova Mwokozi, Mungu wa milele, Bwana Mfalme, Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Jehova uliye kweli, imani yetu iko na wewe.
E Mungu uliye kweli, tutaaminiwa, tutaaminiwa kwa neno lako, tutaaminiwa kwa jina lako. Mungu, sisi ni wako, sisi ni wako. Maisha yetu yako katika wewe, maisha yetu yako katika wewe, maisha yetu yako katika wewe, kutokea kwako. Jina letu, uhalisia wetu, e Mungu, utadhihirika kwa damu ya Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu. Jehova uliye hai, Jehova uliye hai, Jehova uliye hai, Jehova uliye hai. Ndio maana Mtume Paulo alisema ndani yako tunaishi na kuwa na uhai wetu. E Mungu wa milele, e Mungu wa neema, uhai wetu u katika wewe, udhahiri wetu u katika wewe, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu. Jehova uliye hai, Jehova uliye kweli, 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 Jehova uliye kweli. Mungu wa milele, Mungu uliye haki, Yehova Kristo, Bwana wa milele, Mwokozi, Mungu mkuu. Fanya jambo Bwana, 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 sisi ni wako tu. Fanya jambo Bwana kwa rehema zako, sisi ni wako tu, sisi ni wako Bwana. E Mungu wa rehema, e Mungu wa neema, e Mungu wa rehema, e Mungu wa neema, e Mungu wa rehema, e Mungu wa neema, fanya jambo Bwana, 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 fanya jambo Yehova, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Jehova tusaidie, Jehova tuwezeshe, Jehova tusaidie, Jehova tusaidie, katika jina la Yesu, katika jina lako Yesu,